Mwamuzi Habibu Mohammed maarufu kama Mkarafuu alichezesha pambano la Karimu Saidi aka Mandonga na Salimu Abeid ameweza kusimamishwa. Mkarafuu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa nchini ameondolewa kwenye orodha ya waamuzi kwa muda baada ya kukiri kushindwa kumudu kuchezesha pambano hilo lililopigwa usiku wa kuamkia Jumapili mkoani Mtwara. Matokeo ya pambano hilo yalifutwa na rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC Chaurembo Palasa baada ya mwamuzi kuonyesha kutokulimudu pambano baada ya Mandonga kupigwa na kudondoka chini, lakini hakumhesabia kama kanuni zinavyotaka hadi aliponyanyuka. Katibu wa chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa Emmanuel Mlundwa amesema mwamuzi huyo anatakiwa kurudi darasani kabla ya kuruhusiwa kuendelea na majukumu ya ulingoni. Amesema pia rais wa TPBRC hakukosea kufuta matokeo kwa kuwa kama yangeingizwa kwenye rekodi, mtandao wa ngumi za kulipwa wa dunia BoxRec ungehitaji video zake kwanza, hivyo ingeleta mtizamo hasi kwenye ngumi zetu, lakini chama tumejiridhisha kuwa kulikuwa na makosa mengi ya kimaamuzi kwenye pambano hilo, huenda yamechangia na waamuzi wetu kukaa muda mrefu bila kushiriki kwenye kozi mbalimbali, na ndicho kilichomtokea Mkarafuu, alisema Mlundwa. Amesema pia kutokana na makosa hayo chama kimemsimamisha mwamuzi huyo kuchezesha pambano lolote hadi atakaporudi darasani kuongeza ujuzi kwenye kozi ya waamuzi miezi miwili ijayo. Mwamuzi huyo ameridhia adhabu hiyo na kukiri kushindwa kumudu pambano hilo ambalo alidai uamuzi wake ulitokana na makosa ya kibinadamu. Kwa mengi na mengine zaidi usiache kutufuatilia katika YouTube channel yetu, tunapatikana kama QTV Tanzania, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii tukiwa tunapatikana kama QTV Tanzania.